Nuria Golo ni mzaliwa wa Marsabit. Mama yangu alidivosiwa nikiwa mdogo. Alidivosiwa nikiwa 4 years old. Nilipenda baba yangu sana. Nilipenda mama yangu pia, lakini imagine at that age I could reason. Nilifikiria mama yangu hana kazi. Tukienda na yeye pengine hata sitaenda shule. Baba yangu ni mfanyikazi wa serikali. Si nikibaki kwa baba yangu ndio nitaweza kusoma. So nikabaki kwa baba yangu, baba yangu akaoa bibi wa pili, naye akapata watoto, na kutoka huko ndio niliweza kusoma. Kwa sababu niliona kama ningefuata mama yangu singefikia yani dream yangu ama ndoto yangu ile ningekuwa naye. So waliwachana, lakini baada ya sisi kuwa kwa wakubwa, tulikuwa watoto watano, three girls and two boys. Baadaye tulileta hao wazee pamoja, isipokuwa hawajarudiana, walikuwa na relationship mzuri pamoja mpaka wakati wote wawili waliaga kwa wakati tofauti tofauti. So alikuwa anatutembelea, anatuangalia, anatuona na pia anatusaidia kile anaweza. Mimi mwenyewe nimepitia dhuluma aina tofauti tofauti. Kwa mfano, mimi niliolewa nikiwa na 16 years. Kijana yangu saa hii ni 28 ama 30 ngapi, na tuko tofauti ya 16 years peke yake, mimi na yeye. Ukituona pamoja utafikiri ni ndugu na dada. So niliolewa tu immediately nilimaliza form 4 kwa sababu nilienda nikiwa mdogo, niliolewa. Na nilipoolewa, nilipata kijana moja. Baadaye nilifikiria kueneza masomo yangu na bwana yangu hakutaka mimi niendelee. So aliniambia chagua kati ya kuwa mke nyumbani ama kwenda kusoma. Nikamwambia mimi nitasoma. Tukawaachana hapo. So mtoto wangu alilelewa na nyanya yake. Sio mimi nilimlelea, lakini alilelewa vizuri, na baada ya kurudi tukarudiana na mtoto, kwa sababu kama singeenda hiyo masomo pia singeongeza maarifa. Primary nikasomea St. Teresa. Saa zingine hata bila kuvaa viatu, pengine kwenda na slippers ile unang'arisha saa 8 baada ya kula lunch unang'arisha hiyo slippers ing'are zaidi ndio unaenda naye shule. Hiyo ndio maisha nilipitia. Baada ya hapo nilikuwa mwanafunzi yule anafanya kazi vizuri ama nilipita mitihani vizuri nikiwa watatu kwa darasa langu. Nikaenda shule inaitwa Kaaga Girls High School. Kaaga Girls High School iko Meru, na wakati huo ni kama Alliance, kwa sababu wale wana perform vizuri wote wanaitwa hapa Eastern Kangaru ama Kaaga Girls ama Nkabune Girls. So mi nilikuwa among the first ones kwenda Kaaga Girls kama mwanafunzi kutoka Marsabit. Nilimaliza Kaaga Girls form 4 mwaka wa 1983, na hapo kabla ya kwenda college niliajiriwa kama UT. UT inamaanisha untrained teacher. Na kitu cha ajabu ni ya kwamba utotoni wangu mi nilikuwa naongoza watoto kusoma kila wakati, ninawaleta watoto ya Manyatta pamoja, nachukua fimbo. Unajua mwalimu kwa huo wakati ilikuwa inamaanisha lazima uwe na kakijiti mkononi ili kufundisha watoto adabu. So nilikuwa na weekend ikifika ama holidays tunakaa na watoto na mimi ndio mwalimu kila wakati. Nawaambia 1 2 3, na mwenye ajui nachapa kidogo. So inaonekana hii safari ya kuwa mwalimu ilitoka mbali na ilikuwa kwa roho yangu, sio ati ni jambo la kujifanya. Nikaendelea hivyo. Baada ya kumaliza form 4 nikaenda Teachers College, na Teachers College hiyo ilikuwa inaitwa Egoji Teachers College na iko Meru pia. Maisha yangu yote mimi nilikuwa around Meru na nilikuwa napenda kazi yangu. Na katika Marsabit shule nyingi, nimefundisha shule nyingi. First posting yangu ilikuwa Saku Primary School. Baada ya hapo nikaenda St. John, St. Teresa's, Marsabit Primary, nikaenda pia Ulaula Primary, baadaye nikarudi Marsabit Primary tena, mahali nimekaa zaidi ya mwaka 7. Nikiwa hapo full primary, vile mnajua full primary ni shule ya public school, na public school ni shule inasomwa na watoto kutoka humble background, ama watoto wale wanaenda hiyo shule wengi wao ni kutoka wazazi wale hawajiwezi kikamilifu kupeleka shule ya pesa. So hao watoto ni watoto wale hawana viatu, hawana uniform. Wengine wazazi pia hata tangu watoto waende shule hawajapata chakula, wanaenda bila kuamsha kinywa asubuhi. So ni shule ile iko na watoto wengi 1300.
Peoples. Na kati ya hawa watoto wale wanajiweza pengine ni kutoka familia pengine 50 ama less than 100 ndio wale wanajiweza. So hapo ni Mungu niponye, kwa sababu unaitisha vitabu unakuta watoto hawana, unaitisha kalamu watoto hawana. Na nilipenda kufundisha hiyo shule kwa sababu watoto wako so natural, yani sio kujifanya, wanacheza na wanaimba, wanafanya chochote kutoka vile wamezaliwa bila kujifanya. Na hiyo ilinipatia motisha sana kwa sababu niliona ni jukumu yangu sasa kuweza kusaidia hawa watoto ili waweze kufikia lengo lao ya maisha. Katika hiyo shule kuna wasichana na vijana, ni mixed school. Na wakati mwingi nakuwa na rub shoulders na wasichana. Wasichana walinipenda tu, walikuwa wananiita teacher poa kwa sababu ninawasaidia. I go out of my way, wanaweza pata periods, wanakuja kuniambia, "Teacher, mimi sina pads," na wanunulia nikiwa nayo, napatia wa kitu kidogo kidogo, vitabu zingine ya kusoma na kurudisha. So mimi passion yangu ilikuwa tu around watoto, so nikawasaidia wasichana wengi wengi wengi. Baadaye baada ya 15 years of service na baada ya kuona watoto vile wanaumia, niko kwa darasa naita mzazi, pengine mtoto yake hana kitabu, hana kalamu, na nakuta mzazi yule anakuja kunililia, hata vile ameamka kuja hii shule, mimi ni kujaribu tu, kwa hivyo sina vitabu. Mi nikakuwa ndio yani mwenye kuwasaidia, yani kwa kujitolesha toleza tu yani kuweza kusaidia. So nikaona watoto wale wanahitaji usaidizi ni wengi sana, na mimi kama mtu mmoja singeweza kuwasaidia. Kwa hivyo nilifikiria namna gani nitaweza kusaidia hawa watoto. Nikaanza hii organization inaitwa Marsabit Women Advocacy and Development Organization the year 2000, ya kutetea haki ya wale wamedhulumiwa. Wamama katika sehemu zetu, mimi nikiwa mmoja wao, wanakuwa wanadhulumiwa tangu utotoni mpaka uzeeni, hata mpaka saa hii. Dhuluma ya watoto, dhuluma ya wamama, hata dhuluma ya wazee inaendelea, lakini sana sana ni ya wasichana. Mimi niliendelea na hiyo kazi, na wakati huo sikuwa na ofisi, nilikuwa nafanya kazi chini ya miti. Mahali popote tu ile napata nafasi ndio nafanya hiyo kazi, na hiyo ikanimotivate kwa sababu niliona watu wengi wako na shida na hawajui ni mahali gani watapeleka shida zao. So niliamini kuresign nikiwa mwalimu, trained teacher with my certificate, a P1 teacher, nikaresign, nikasema wacha nijitolee kutetea haki ya binadamu. So tulikuwa board members, tulisaidiwa na organization inaitwa SNV, wakaangalia mambo ya agenda, vile watu wanaumia, na wakatumotivate kwa kutupatia office space kidogo, viti mbili, meza. So huko ndio tulikuwa tunakaa kuandika vitu, kukiwa na kotini tuna attend mambo ya gender based violence. Pesa tunachanga 100 shilling, 200 shilling ndio tunanunua vitu, pengine papers tukitaka kuandika summons. Kwa sababu SNV walitupatia capacity building, skills training, mambo ya paralegals, au vile tunaweza kusaidia community kama paralegals. Paralegals ni wale wako na ujuzi ya kisheria, isipokuwa sisi sio lawyers. Una advice, unaweza kuambia watu vile wanaweza fuatilia kesi yao. So tukatrainiwa kama paralegals, lakini kwa ofisi hatuna chochote. So tukaanza kuchanga changa 100, 200, wengine wakachoka. Tulikuwa wengi, wengine wakachoka, wakaniambia, "Ah, Nuria, kila siku sisi ni kuchanga tu, unatuitisha 100, unatuitisha 200 na hakuna kitu inabadilika. Hata kotini tukienda ni kusikiliza tu, hakuna vile tunawasaidia." So wengine wali drop off. Na kwa upande mwingine community pia wanasema ni NGO ya kutetea haki ya wanawake. So hiyo ikatuleta kwa njia panda, kwa sababu wanaume wanaona kwamba sisi tuna build capacity ya wamama ama tunaleta vita katika familia, yani hawakutufahamu. So wanaume pia walikuwa wanatupiga vita. After some time tukakaa tukasema kama board, hebu tukae chini tuone vile tunaweza kuincorporate ama kuongeza wanaume kwa Mwado. So board ya Mwado ilikuwa na watu tisa Na of course hii ni women led organization, human right organization, lazima namba itakuwa tofauti. Tukakuwa na wanaume watatu na wamama sita, so tulikuwa watisa kwa hiyo board, na tukienda semina ama kufundisha raia ama kutetea haki ya watu, hiyo sura ya kuwa na wanaume na wanawake mix ilibadilisha nia ya watu wengi. So hiyo ikatufanya pia tuendelee vizuri na cases zile zinakuja kwa ofisi yetu, kwa sababu sisi tumekuwa trained.